Akena muno itarambia kumwita marehemu na mwenda zake na hayati. Ndikwaria Githweri na koguo ndikumugia, ngũkwaria o hanini tu. And I'm going to speak as the chairman of the National Priest Executive Council. I'm Reverend Muriithi, I'm born again. I'm also in charge of Nyeri region, and I know we have a number of people from Nyeri. Kama umetoka Nyeri, our protocol team, all of it is from Nyeri. Tulitoka na wao. So we can say hi to the church. Thank you so much, and may God bless you big time. The greatest worry I have today is because all of us said when we go to the coast, tutaenda na bibi zetu. The one who achieved that is just the bishop and Pastor Frank. Mimi sikunena haya na jikaze muthamaki arokorwo hamwe nawe na mutumia wako. Arogocwo muthamaki. Bwana Yesu asifiwe. So I'm very excited to be here today. Na Lesaroi, wachungaji wenye kuja na bibi zao hapa ama bwana yako kwa hapa, unaweza tusimama, inuka juu tukuone. With all honor, you and your spouse, let them stand up. Kama uko hapa, Pastor Dan, ikara thĩ, ikara thĩ kana nguthike. Atirĩ, horera we. Tiga maũndũ macio. So the rest of us, let's appreciate the one who came with their spouses. So we are so excited to be here. Na leo niko na furaha. My heart is overwhelmed. For the first time, yes? Nani huyo? Mary. Mweri wa mtu hapa. Eko. Bwana yake ako hapa. Kwani bwana yake ni? Oh, bwana yake ni Mungu. Na Mungu yuko hapa. Your husband is in every house. Hata kwako. Ukikosa bwana yako kwako, ako kwa kina bishop. Let's appreciate that. So today I'm so happy. So kwa hivyo sina hasira yoyote, niko na furaha katika ndani ya nafsi yangu na nimefurahi kwa hapa siku ya leo. But as the NPIC we always say, and I remember this is the clarion call that the bishop gave us. Whatever you do on this side of eternity, ask yourself, would you do the same if Jesus was there? That is the primary assignment. Ukitaka katiba ya kanisa la JCM, go to the Bible and ask yourself, if Jesus was in this place, would you do what you are doing today? This is being created. Mwathani arogocwo. Tukite guthondeka wabici. Tuko hapa kulitengeneza afisi la mchungaji ama la kikuhani. And one thing I know is that if you have a positive mind, God is going to create something in you as he creates something in our friend and our brother. Bwana Yesu asifiwe. So I want to invite everybody to stand up as we prepare to invite the presence of God in this place. Wakati tulikuwa tunakuja jana usiku, tulitoka Nairobi saa 9 hivi tukafika saa 10 asubuhi. And I was asking myself, the only time I have come to the coast of Kenya is not because of business, but it is because of the word of God. Ndirĩ ndaingĩra mũgithi, kana ngari, kana ndege, ngĩũka area ici nĩ ũndũ wa biacara kana kũgĩra mũrigo. Ndokire nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, na toguo twerwo ma no gĩgũtware. Thank you, Bishop, to maguta maku nĩ matũhingũrĩire kumagara. May God bless you for that. No twage ũhoti wa gũkwĩra gũkũrathima, no twĩna ũhoti wa kwĩra Ngai akũrathime, tondũ ihĩndĩ cirathimithagia ithe wao. May you live long and may you live satisfied. So as we think about the clarion call that God gave the church, to God to make the other person see Jesus in you, tukawafanye wengine wakamwone Kristo katika maisha yetu, ambaye alijitoa uhai wake na ili akawe fidia kwa wote, ambaye amekuwa msaada kwa kila mwanadamu. Akiingia katika maisha yetu, anakuwa mfariji katika kipindi cha kusaliti. He Hope in a season of betrayal. I want you just to close your eyes and tell Jesus, welcome in my heart. Have a permanent residence. Njoo katika nafsi yangu, ukapate makao ya milele, na ili nikabarikiwe na nikawe baraka kwa wengine, katika jina tukufu la Yesu Kristo. Just close your eyes and invite God. You can speak one word for the man of God as he prepares to come and deliver the word of God. He has been a benefit to the body of Christ. Amekuwa msaada mkuu kwa mwili wa Kristo. Na toria mundu athiaga mukawa akamake an order, ukaheo kiria wetia, etia kiria ukwendaga nikio ukuheo. Wona wakira ni ukoiga Ngai ni agire guka agiukira andu angi tondu we ndwetirie. If you keep quiet, you are going to keep on saying that God blesses other people in a segregational manner because you never made an order. But I'm making an order for myself. I'm making an order for all the clergy that is gathered here today. I'm making an order, oh my God, for my family. I'm making an order for this nation. I'm making an order for this coast region. I'm making a divine order for the members of the body of Christ. Heavenly Father, there are many people who don't know you, but they need you. And for the sake of such a soul that is watching us through the social spectrum and waiting to hear the word of God being deliberated upon us, we surrender to you, Lord. Help us to understand that we were called to make other people to become, and in the same process, we are made to become. And as I saw a lady going away because of a green card that was about to expire, and her nativity was changed and her citizenship was changed just a day ago. There is God who comes on the brink of precipice. Nĩ kũrĩ Ngai ũkaga twatigia hanini tũmetha. There is God who comes. And I know somebody is at the end of their life. Wengi wamefika kipindi cha hatima cha maisha yao na wanahisi kusononeka wakiangalia mbele na bado hakuna matumaini. Nataka kuwaambia ya kwamba haya maisha ni foleni kila control of God. Achukue usukani tunapoanza tukielekea mpaka mwisho na tamati ya hiki kipindi. Hebu tukakuone Bwana, hebu kakuwe dhahiri katika maisha yetu mkutano huu. Hebu tukafarijike na furaha ya wokovu na tukasema ya kwamba Mungu ni Mungu wa kuaminika. God can be trusted.
Mungu Baba ni wa rehema kubwa. Mungu Baba ni wa rehema. Oh, ni wa rehema. Mungu Baba ni wa rehema kubwa. Mungu Baba ni wa rehema.
Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, we thank you because of your servant, whom you made to become a vessel of honor, kifaa cha heshima. And you also caused him to become a hero of faith, kuwa shujaa wa imani, and also a creature of envy, na pia akawe kiumbe cha kutamanika anaposimama mbele ya wanao. Hebu kavae mwili wake kama mavazi, na ili ukafungue mdomo wako na kunena kupitia kwake, na ili akawe msaada kwa kila binadamu anayemtazama. We surrender your servant to you, dear Lord. Use him as he makes somebody to become a pastor for this generation until the return of Jesus. From this moment forward, may your Holy Spirit take control. Come, O God, and endear to make a permanent solace in us. We surrender to you, Lord, now and forevermore. In the name of the Father and of the Son and of the glorious Holy Spirit, we pray. Amen. Amen. Let us bring our hands together and appreciate His Grace, Bishop Benson Kamau. Mshangilie vizuri. Asante sana, Baba Askofu.
Bwana Yesu atukuzwe. Watu wa Kilifi, shikamoo. Mwambaje? Kwa salama? Salimia watu wawili watatu, waambie ninakupenda. Na usisalimie mtu ambaye unajua. Kama ni watu wa Kilifi, watoke mahali walipo waje wasalimie watu wa Nairobi. Nao watu wa Nairobi waondoke mahali walipo waje wasalimie Watu watangamane. Amen. Ukunda upendo wa Yesu wanizunguka. Ukunda kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka. Ninapolala kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka. Ninapotembea kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka. Kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka. Ukunda upendo wa Yesu wanizunguka. Amen. Umesalimia watu watatu, wanne, watano, wana furaha. Inafaa kwa sababu watu wa Nairobi wananijua pande wanajua wachungaji wangu wananijua, watu wa Kilifi wengi ndio hatujawahi onana. Sasa vijana wangu.